Hello my people, I'm Msisi Media TV. It's 2026. Happy New Year to everybody. Much love sana kwa ambao unatufuatilia every time, every day kupitia social media zote, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Don't forget to subscribe, kulike, kushare na kucomment. I go by the name Mjuja Alemo Kilimanjaro boy. Bwana, Wachaga sasa ambao walienda kuhesabiwa Disemba, ni muda wa kurudi mjini. Mjini kumechangamka sana, na mkija mjini mje kwa nidhamu, maana mliposti sana vyuku vileo kwa wingi sana. Wale ambao walienda Marangu, wanangu wa kule Kisangiro, Kilema, wale ambao walienda Machame, Rombo huko, bwana, sasa mnarudi mjini, mnarudi mjini, mnatakiwa muwe na nidhamu. Bwana, so big news, big story kwenye entertainment industry right now ni baada ya naibu waziri wa sanaa, tamaduni na michezo, hapa namzungumzia Hamis Mwinjuma almaarufu Mwana FA, kuachia top list yake ambayo imefanya vizuri sana 2025. Hamis Mwinjuma mheshimiwa ameachia listi pale na listi imeleta gumzo sana. Unajua kwa sababu gani? As we understand, mheshimiwa amekulia kwenye misingi ya hiphop, miziki ya hiphop, ngumi kumeza nyingi sana, lakini mheshimiwa amesema yeye kama yeye hana upande. Ehe. List ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana kwake kwenye 2025, bwana, ndo hii hapa. Sasa mimi ni nani nisikwambie list ya mheshimiwa? Ngoma ya kwanza ameanza na Power, hii ngoma ya Mbosso Khan Mshedede. Ngoma ya pili ameanza na Mvua ya Marioo Toto Badi aka Future Husband wa Paula. Lakini pia ngoma ya tatu ameenda kwa Jirani ya Jay Melody. Ngoma ya nne ameenda Bila Bila ya Joel Lwaga. Bila bila bwana. Ngoma ya tano ni ya Barnaba pamoja na Diamond Platnumz Salama. Lakini pia ngoma ya sita ni Ololufemi ya Jux pamoja na Diamond Platnumz. Lakini ngoma ya Nairobi ya Marioo featuring BN. Lakini pia ngoma inayofuatia ni Me Too Harmonize na featuring Abigail Chams. Lakini pia ngoma inayofuatia tena ni Afande ya Dogo Pateni featuring Zuchu. Lakini pia Nitampata Wapi ya Maua Sama featuring Jay Melody ipo kwenye listi. Lakini pia Tila Lila ya Jay Melody iko kwenye listi. Lakini pia Hisia ya DJ Mushizo ipo kwenye listi hapo, ameimba na Vanilla, lakini humo ndani yupo Baddest 47, you understand. Lakini pia Wewe na Mimi ya Frida Amani na Jay Melody huku ndani, kama Jay Melody alikuwa anaingia kwa kishindo, it means kwamba 2025 Jay Melody ameupiga mwingi sana. Lakini pia out of that ni All My Enemies Are Suffering, BN all the way from Nairobi pale Kenya. Anawakilisha South Solo. Lakini pia ngoma nyingine ambayo imeingia humu ndani ni Nani ya Diamond Platnumz Chibudenga CEO WCB. Lakini pia ngoma nyingine ambayo imeingia humu ndani ni Moyo ya Dulla Makabila, huyu mganga wa Singeli hajakosekana kwenye list ya mheshimiwa. As you understand, Dulla Makabila anafanya makubwa sana kwenye mziki wa Singeli. Lakini out of that, Grateful ya kwake Nyashinski Rasta ambaye amesaliti urasta, amekata nywele, japo anakuambia rasta ni nafsi, rasta ni roho, rasta sio nywele. Siku hizi Nyashinski hana rasta tena. Lakini pia ngoma nyingine ambayo imeingia kwenye list ya mheshimiwa naibu waziri Hamisi Mwinjuma maarufu Mwana FA ni ngoma ya Singeli Kuganda, Oya Ganda ding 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 ipo kwenye listi. Humu ndani ni ngoma hii ngoma ya Singeli Kuganda ni ya mzee wa Bwax featuring D Voice. Bwana, so lakini pia ngoma ya 19 iliyoingia kwenye listi ni ya Pele Maradona. Humu ndani yupo Mone Central Zone, lakini pia yupo Country Wiz Baba Gaddafi. Lakini pia ngoma ya 20 iliyoingia kwenye listi ya mheshimiwa ni Copy and Paste ya Ibra. Ehe, goma fulani hivi la kibabe sana. Lakini pia Funga Mwaka, ngoma ya 21 kabisa ni ngoma ya Harmonize Furaha. Ehe, Harmonize Konde Boy hajakosekana kwenye listi ya mheshimiwa. So jambo hili limezua mijadala mingi sana. Kwa nini Mwana FA, as we understand, ni mtu ambaye amekulia kwenye misingi ya hiphop, ngoma humu ndani amezichanganya sana wasanii wa hiphop kama wamewabana sana. It means wasanii wa hiphop 2025 kwake hakuwa anawasikiliza sana. I don't know what's your comment on that. Hatujaona listi ya mwanetu huku Roma Mkatoliki.
List ya Nay wa Mitego hatujaiona humu ndani. So kitu ambacho watu wengi kimewashangaza sana, why Darasa yuko huku ndani, unajua zile, lakini tunajua kwamba haya ni mapendekezo ya mtu binafsi, na yeye kama yeye ameona ni ngoma zake ambazo zimefanya vizuri sana 2025. What's your comment on that, mtazamaji wa Msisi Media TV? Vipi wewe ulisikiliza ngoma gani? Ilikuwa ngumi kumeza sana au pia ulisikiliza ngoma za party sana zilifanya vizuri? Out of that, kumbuka kwamba mziki mzuri haubagui, yani chochote kile ambacho kina midundo mizuri sana ni kinatakiwa kupewa nafasi ya kusikilizwa. Kubagua huko sometimes ya kujengi, unajua kuna bomoa. Mimi naitwa Mjuja LMO Kilmakiaro Boy. Follow us kupitia social media zote za kijamii, Instagram, Facebook, TikTok, lakini pia pale YouTube. Don't forget kusubscribe, kucomment, kushare na kulike.